You so much. Nimekumute, unaweza ukatoa mute. Nilikuwa nimekumute kwa sababu ya Myra samani. Thank you so much, Myra. Shukran. Amal, karibu sana. Vipi, mzima?
Safi, alhamdulillah, nashukuru.
Umependeza leo, vipi umejitoa? Eh? Umeenda kujipodoa.
Nilikuwa nimetoka shughuli kidogo, ndio maana sasa nimekuja tu ghafla.
Mm, waliniambia weekend uko bize bize, shughuli nyingi za kifamilia.
Eh, niko na shughuli nyumbani.
Karibu sana kwenye One Hour Date with Ika.
Mm.
Mi nashukuru sana umefika hapa. Kama wengine navyoambiaga, mi naomba tu ujitambulishe kidogo tu kwa wale ambao hawakujui, wajue we ni nani na pia wajue akaunti yako mpya ndo hiyo, waifollow pia.
Okay. Kwa majina mimi naitwa Amal Saidi Ndoro, ni mkazi wa Kenya, nimezaliwa Kenya, lakini niko half caste Tanzania plus Kenya. Yeah, age 20, 34, a Muslim lady, mother of four.
Mm. Mashallah, mashallah. Thank you so much.
Jina maarufu naitwa Amal Sonko Kisemesho.
Kisemesho.
Yo.
Amal, ulivyoamua kujiita Amal Sonko, ni who inspired you kujiita hilo jina la Sonko?
Ni wakati wa siasa kwanza ilikuwa siitwi hii jina yangu Amal Sonko, my name was Amal Mbogo for the first time, kwa sababu mimi ni mwana harakati, mwana siasa.
Mm. Yeah.
Yeah, mi ni mwana siasa na mingle watu sana, so kulingana na ile umaarufu wangu na yule mheshimiwa ndio nikaitwa Amal Mbogo. Sonko alipoingia sasa, Sonko akanichukua mimi kutoka kwa Mbogo.
Mm-hmm.
Alifanya kumpokonya Mbogo mimi. Alisema namtaka huyu msichana wako, maanake mimi nilikuwa nikimpinga sana hapa Mombasa asivai kuwa gavana, kwa sababu tulikuwa tumempenda Mbogo tu sana, na ilikuwa kama ukisikia kitu die hard, mimi nilikuwa die hard sana wa Mbogo.
Yeah. Yeah.
So Sonko alipokuja, alivyoona mimi ni kizuizi zaidi, ndipo aliponipokonya mimi kupitia kwa Mbogo. Ndio maana jina likaanzia hapo, Amal Sonko, Amal Sonko, ndio huyu nimemchora hapa ya, ndio jina limekoma.
Mashallah. Amal, umekuwa ni katika watu ambao nimewakuta TikTok, umekuwa ni mtu mwenye huruma sana na unapenda sana kutetea watu. Katika vitu ambavyo nimeviona, unapenda sana kutetea watu.
Kabisa.
Kuna shabiki yako mmoja aliniuliza akasema, katika pilika pilika zake anajua unatetea sana watu. Yeye anaomba tu kujua swala la Bruce liliishia wapi?
Kulingana na masuala ya Bruce, eh?
Mm.
Wakati nilipokuja hapa kusema ule ukweli wa Bruce, nafikiri akaunti yangu ndivyo ilivyoangushwa. Watu hawakutaka kukaa na kutafakari maneno niliyozungumza mimi, maanake hakuna zaidi anayejua Bruce kushinda mimi mwenyewe.
Yeah.
Na hata niko na video nimeenda nikaionyesha. Kuna video ambapo tuliozungumza pale ndani ya hospitali, niko nayo mimi niliyorekodi nayo, jinsi tulivyopanga ifanyike, jinsi ya maandamano tuliyoyapanga sisi wenyewe kwa akili zetu, na jinsi tulivyozingizia watu. Niko na hiyo video nirekodi kama ushahidi wangu wa kesho, iwapo kama patatokea tashwishi yoyote mbaya.
Yeah.
Lakini Bruce si kijana mbaya, nitasema, maanake ni mwanabloga mwenzangu. Lakini tatizo la Bruce ni tatizo kidogo tu, ambapo kama waheshimiwa wangelikuwa wanamzingatia sana maneno yake anayozungumza, hakungetokea maneno kama haya. Maanake ni kijana ambaye amelilia sana kufanyiwa biashara, kuwekezewa katika maisha ya kwake. Lakini kama unavyojua wanasiasa wengi walikuwa ni hivi na hivi. Mwanasiasa alikuwa amshika mkono zaidi alikuwa ni Sonko.
Mm-hmm.
Sonko alikuwa amemshika zaidi kumlipia nyumba, hata mimi mwenyewe nilikuwa namlipia rent, namsaidia chakula, mambo mengi. Lakini mambo yake mengi ukimpatia pesa anakimbilia shisha, mogoka. Ndio ilikuwa stari yake kubwa sana. Na ni mtu mtoaji, akiwa na marafiki anasahau kuna kesho, ile pesa yote anatumia pale. Ndipo tulijitenga sisi, kama mimi kama dada yake, Sonko kama ndugu yake, kwa sababu ya matamshi. Akikosa leo, ukikosa kumpa pesa leo, basi anakutukana kabisa, anakutukana na kuharibia CV kabisa. So wakati ile niliongea kuhusu Bruce, watu walikataa kuniamini, wakanishushia akaunti yangu chini. Lakini wakati ukweli ulipojulikana, nimeona kimya sasa TikTok hawana tena habari ya kusema justice justice, hamna.
Yeah.
Pameenda kimya, wamerealize ukweli wakati akaunti yangu washaishusha.
Mm-hmm.
Ukweli ulipojitokeza, maana hata saizi kotini hakuna mtu anayekwenda.
Watu wa justice wanaokwenda ni watu wawili, watu watatu.
Ina maana mpaka leo Bruce bado hajapata haki yake.
Bado maanake kesi kama ile si kesi ya siku moja. Watu mimi kama mimi mzoefu wa kesi, mzoefu wa kwenda kotini, eh. Unaposhtaki mtu usidhanie kesi ni leo kwa kesho. Kesi inaweza enda miaka 3, miaka 4, miaka 5, inategemea kulingana na court.
Yeah.
Na inategemea na ushahidi unaoletwa pale ndani. Yeah.
Ni kweli.
Na ningependa watu wanielewe vizuri. Mimi siko hapa kusema Bruce asipatiwe justice yake. Hapana. Kile ambacho nataka wananchi waelewe kile ninachozungumza. Sawa, kitendo alichofanyiwa Bruce si kizuri, hata mimi mwenyewe sikufurahikia. Tunachopishania na watu hapa ni kitu kimoja tu, kuwekelea mtu ambaye siye muhusika.
Yeah.
Sijui kama unanielewa Ika.
Hilo ndo kosa. Yeah, hilo ndo kosa lilofanya, yeah.
Hiyo ndio kitu napenda wananchi wanielewe, kwa sababu unaposema mtu fulani kafanya, kama vile watu wanazingizia gavana, wanazingizia na waziri wake wamefanya. Na wakati tulipokuwa hospitalini tukitunga hayo maneno, nimerekodi mimi mwenyewe kwa simu yangu, nipo na ushahidi kamili. So hapo ndo mimi nilijitenga kando, nikakaa kando kwa hii kesi. Thank you. Nikakaa kando kwa hii kesi kwa sababu kesho mimi nina yote tisa, lakini inapofika mahali pa kulemeza mtu kesho apatikane na shida, iwe ile shida mimi nimekwenda kutoa ushahidi wa urongo, Mungu mwenyewe hatopendelea. Niko na mengi, natukanana kwa TikTok, nabishana na watu kwa TikTok, nafanya mambo mengi sana kwa TikTok, lakini ikifika mahali ambapo panatakiwa ukweli, basi mimi nitasimama na ukweli.
Ni kweli. Mashallah.
So watu hapa kwenye mitandao walinielewa tofauti. Kwanza palikuwa na audio inatembea, ile audio ilitumwa nusu. Aliyotuma ile audio aliituma nusu ile audio. Kwa sababu gani? Ile audio ilikuwako inastahili itumwe vile ilivyoanzia. Maana ilivyoanzia mimi nilirekodi. Tukiambiwa Amal, nataka tuzingizie governor, nataka tuzingizie Amado kwa sababu hawa watu wametoka ndani ya kaunti. Umeelewa mpaka hapo Ika?
Nakuelewa ndio.
Kweli Bruce alifanywa kile kitendo, mimi sikatai. Kwa sababu mimi ndo niliyomchukua katika Makadara mpaka hospitali aliyotibiwa Bruce, mimi ndo nilimbeba kwa gari yangu.
Kweli.
Alafu chengine walizidisha urongo. Ndio maana mimi nikajitenga kando. Kama pangelikuweko wanazungumza kitu cha haki, ungeniona Ika hapa nikiimba Justice for Bruce. Lakini wanasiasa wengi waliingililia ili jambo kisiasa, si ati waliingililia kutaka justice.
Yeah, wao walikuwa wanapigania upande wa siasa.
Ndio maana leo hii wale wote walioingililia jambo la Bruce kisiasa, unaona tena, unaona sasa waheshimiwa wakiingia kwenye mitandao wakiongea,
Siwaoni? Hapana.
ni kwa sababu ni chuki, huyu ni chama fulani, huyu ni chama fulani. Sasa wanaingililia kisiasa, hawaingililii kihaki. Na ukiangalia mtu anakwambia kama hutanipatia kitu fulani nitaendelea kuimba Justice for Bruce. Sasa unakuta yule mtu malengo yake si kutaka Justice for Bruce, malengo yake ni kujitakia yeye mwenyewe mfuko wake. Umenifahamu vizuri?
Nakuelewa, nakupata.
Mtu anataka cheo, anataka umaarufu. Mwanzo umaarufu sana wa Said Twaha. Unaona Said Twaha ndo alikuwa maarufu sana kuongelea kuhusu swala la Bruce. Unamsikia siku hizi tena kwa TikTok?
Msikii tena akiongea, sijai kusikia tena, sijai kumuona tena.
Amenyamaza. Ni kwa sababu ukweli ulipogundulikana ndivyo alivyojitenga kando.
Kweli.
Kwa sababu kwenye koti ushahidi umepelekwa mwingi sana, na kile anachoongea Bruce na kulingana na statement ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Katika ukienda kwa faili ya Shanzu Court, ukiangalia maneno ile video ya Bruce inavyoongea, urudi uangalie statement iliyoandikwa, ni vitu viwili tofauti. Ambapo kwa court vitu vikitengamana hivi, kesi inakuwa haina uzito.
Ni kweli, yeah. Two side story, yeah.
Umenifahamu vizuri Ika?
Nakuelewa, yani two side story from the same person, hiyo ni mbaya.
Yeah. Sasa unakuta mtu anazungumzia ujinga wenye ambao haukuweko. Umenifahamu vizuri eh?
Nakuelewa. Hebu Amal, hebu tu hawa comment section hapa wanaandika kitu kile kile. Watu wanasema hilo wigi umenunua wapi?
Labda nilinunua mimi nitawajibu vibaya.
Ah, usijibu vibaya, lakini naona maswali mengi hapa ni kuhusu mwingi.
Nitawajibu vibaya kwa sababu mwenye anaandika hapa ni mtu mimi na yeye hatuendani, kwa sababu ni mtu ametukanana na Rumaisa.
Ah, ah, ni watu wengi, maana naona ni watu wengi, ni the same kumbe.
Hapana, hapo kuna watu wawili na mimi nitawatukana hata kama niko katika live yako Ika, mimi nitawatukana.
Ah, basi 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 ah. Basi.
Hii wigi yangu hakuna mtu anaweza kuinunua. Hii wigi yangu ni human hair. Umenisikia? Hii ni human hair. Umesikia vizuri eh?
Yeah.
Hii ni human hair. Mtu kama ana shilingi 57,000 aende aulizie hivi.
Ah, comment section ni. Ile tuachane nalo. Amal, hivi karibuni kulikuwa kuna ile taharuki ya zile picha za uchi za wanawake na pia ukajitolea pia kumtetea yule baby anaitwa Baby Nash, lakini mwisho wa siku pia mkapishana tena mkaishia kuchambana. Hiyo siku kuna siku uliwaambia watu kwamba hilo swala utalipeleka sehemu husika liongelewe na jambo lifanyike kuhusu hii swala la kuachia picha za uchi za wanawake, kuziposti kwenye Telegram, kuziachia kwenye magrupu ya uhondo. Ukasema hili swala utalipeleka sehemu husika. Watu wanataka kujua ulifanya hivyo kweli ama hukufanya, na kama umefanya imeishia wapi?
Nilifanya kweli, si seneta alikuja katika live yangu. Seneta alijoin katika live yangu, Seneta Miraji Mishi Mboko alikuja kwa live yangu pia, na pia akaongea na mimi kwenye WhatsApp, nika screenshot nikaekea wananchi kwenye platform yangu.
So hilo Yeah. Pia uliongelea swala la watoto wa shule. Sikujua hilo watoto wa shule ilikuwa tatizo ni nini. So watu wanauliza kwenye watoto wa shule ulikuwa unaongelea nini, ama swala la watoto wa shule ni nini? Kwamba watoto wa shule wasiingie TikTok ama mtandao ungependelea mtandao Kenya upigwe marufuku.
Mimi chenye ambayo nataka kuzungumza, watoto wa skuli, watoto wakimaliza skuli ndipo ingia kwenye mitandao. Unakuta mtoto wa skuli ako form 2 lakini amekuwa na masimu makubwa.
Yeah.
Unashindwa ile simu amepata vipi, na mamake ana uwezo wa kununua ile simu, labda mamake hata ni maskini. Na ukiangalia katika school fees anadaiwa, lakini yeye mwenyewe ana simu mkubwa hata kukushinda wewe. Na ukienda kwa ripoti yake ya skuli anadaiwa school fees. Sijui kama umenikuta.
Nakupata, nakupata.
Na kulingana na huku kwetu Mombasa, sana sana inaenda kwa watu wa matatu, makanga. Makanga wana tabia ya kubeba wasichana wa skuli, lakini wao huwa wametumwa. Huwa wametumwa, tunaita gawadi, gawadi wa kiume.
Yeah. Zawadi, yeah, najua, yeah.
Wametumwa, analeta mtoto wa kike, anakatiwa, mtoto wa kike anaenda. Unakuta mtoto wa kike anazunguka na gari, kumbe anataimiwa mbaba, temu yake ya kutoka kazini ndio apatane na ule mtoto.
Ina maana hiyo michezo Kenya ni mingi sana. Yaani inamaanisha watu wanauza watoto wa shule.
Yaani imezagaa sana, iko mingi, hata Likoni imesambaa sana. Hata Mishi Mboko alisema Likoni pia imekuwa na hiyo ratiba.
Ina maana vitoto vidogo vinauzwa kwa watu wazima. Amal, before nilikuambia wewe watu wanasema wewe ni mtu wa huruma na mtu pia wa kutetea watu. Lakini hivi karibuni watu wamesema umekuwa ni mtu pia umekuwa ukichamba sana watu. Ni nini inasababisha yani ni kitu gani huwa lazima kitokee mpaka uamue kwenda kumchamba mtu ama kwenda kutukanana na mtu? Na pia kuna mtu hapa chini anaitwa Chawa Chanki ameuliza yeye pia ulimtukana. Ni labda ni kitu gani hao watu wamekukosea mpaka unaamua kwenda kuwachamba?
Sikiza, nitakwambia kitu kimoja. Mimi mtu akinikosea na mchamba simbakishi. Na kama mwanamke anajiamini asinichambe kwenye simu wala asinitumie message kuniandikia. Tupambane kike kike kike. Tusichambane kuandika kwenye manani tu. Kwenye mitandao. Mimi gani nipo tayari. Tusichambane kike kwenye simu. Mimi napenda mwanamke tuchambane hivi hivi, tukulane mangumi na mateke. Tuonyeshane uke. Na jambo lingine, nachukia kitu unafiki. Mimi sipendi mtu mnafiki. Nikujua ni mnafiki ndipo hapo ninapokuchamba. Na mimi dada Ika, hakuna mtu namuogopa hapa.
Ni kweli?
Kivyovyote vile hamna. Mtu akiandika maneno yake mimi hayanikata, hayanibambui. Maana mahali ninapoishi mimi hawezi kuafford, hata kakaa mwaka mzima akifanya kazi hawezi kuafford. Na mimi ukiona natetea mtu kuchamba, huo ni rafiki yangu, nimeamua kufa naye. Mimi kama Amal nimeamua kufa naye. Na kama watu wanifahamu vizuri, wakuje Mombasa waulizie mimi ni nani Mombasa. Jina la kisemesho sikuwekewa hivi hivi. Kwa hivyo mimi nitazungumza, wale maumbwa wote wanaandika maneno hapa chini, I don't give a damn kwa sababu ni maneno hayanibambui. Na hao wanaandika hapo chini kwa sababu ugomvi wao na Rumaisa. Rumaisa mimi tumetoka mtaa mmoja. Mimi ni nusu Mtanzania, nusu Mkenya. Sawa? Na maana mimi niingilia ugomvi, niliitwa mimi mchawi, mimi mwanga.
Kweli, yeah.
Ndio hapo mimi nikaingilia ugomvi. Unaniita mimi mwanga kwa vipi?
Sasa lakini Amal, nadhani ule ugomvi ulikuwa unamhusu yeye Rumaisa na baadhi yetu mimi, kwa sababu hata mimi nina ugomvi na yule bidada.
Nipo sasa Rumaisa kwa kinitetea mimi. Mimi kwanza mimi nilikuwa sina ugomvi, ugomvi ulikuwa wa Digida. Na Digida kuwa na ugomvi pia.
Yeah.
Tatizo ni moja, unajua watu wa TikTok ni watu wa midomo. Hashimu yuko katika grupu yetu sisi Mombasa. Sisi hatukujua kama Hashimu yuko pale. Digida akaamua kutoa, akasema hapa ndani hawataki mashoga, hawataki wanaume, wanataka wanawake peke yake. Akatoa watu wengi tu, si Hashimu peke yake. Ila Hashimu akakosa kuvumilia, akaingia ndani ya inbox akaanza kumtukana Digida. Nikiangalia ile Digida ni mama wa wengi na mimi namheshimu. Kama mtu amheshimu Digida, mimi namheshimu. Ndio tukaamua kuingilia ugomvi.
Ndio.
Ni kama hapa mje kuona mimi na Uhondo tukitukanana.
Ni kweli nimeshangaa hadi uondo mmekorogana.
Umeona amepanda live yangu sana, lakini hata ile kupishana midomo mimi na yeye, unaona hata katika live yake si sana sana ukisikia amenitaja Amal.
Ni kweli.
Kwa sababu mimi napenda kuzungumzia kitu kinachoendelea.
Ah, alikuwa yeah.
Kitu kita point kinachozungumziwa. Na mimi nitasema kitu kimoja. Hakuna ugomvi wa milele Ika. Hakuna ugomvi wa milele. Mwenye kuweka ugomvi wa milele huyo ni hasidi.
Ni kweli. Ah, unajua kuna ugomvi migomvi mingine ni ya milele.
Huyo ni hasidi.
Mimi kuna watu ambao mi once umenitoka moyoni na kuona hivi hatuwezi kuwa marafiki.
Kuna ile kutoka moyoni mtu, lakini salamu ni za Mwenyezi Mungu.
Yeah. Salamu ni ya Mwenyezi Mungu ndio.
Lakini mimi naona hata mtu anaweza kuua.
Na kasamehewa.
Mtu hata anaweza kuua na akarudi kwa familia akaomba msamaha na akasamehewa.
Ndio. Ni kweli, yeah.
Kwa hivyo hakuna kosa lisilosamehewa. Ikiwa wewe unapiga magoti ukimwambia Mwenyezi Mungu wako akusamehe, wewe ni nani? Binadamu mwenzako mmekwaruzana, hamwezi kuketi mkaongea.
Ni kweli. Watu wanaweza kapatana, ndio. Ni kweli, ni kweli. True. Ila mi kwenye masuala ya kupatana, mi sipendagi kupatana na watu ambao wana roho za hivi. Ila Amal, kuna mtu hapa chini anasema kama hutaki kuitwa mchawi, wanasema eti uliwaonesha vitu vya kichawi. Na ndio maana watu wakaamua kukuita mchawi.
Mimi kwanza ile sasa kuzungumzia Ika Ambon, mimi mwenyewe siwezi kataa, mnanaga nazungumzia. Sawa? Mimi tunaita somo.
Yeah.
My nickname.
So,
My nickname ni mchawi haswa. Mimi kitu gani nazungumzia, si kitu ya kusengenya. Unajua nakuta mtu ananizungumzia Amali ni mchawi, Amali ni mganga, Amali yeye ni mbaya, ukienda vibaya na kuroga. Kama mimi nazungumzia kwenye mitandao, ina maana gani wewe uende unizungumzie tena kwengine? Niachie mimi swala langu nilizungumze mwenyewe hapa. Mimi sikatai, mimi Ika sikufichi. Siwezi kujifanya ati mimi namwabudu Mungu sana, najifanya mtakatifu na ndani katika roho yangu na maovu nayafanya. Na kudanganya wewe tu hapa binadamu. Mimi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kasema, Mwenyezi Mungu, na wakati rohoni kwangu nawaza Ika saa ngapi atagongwa na gari afe, angalau mali yangu izidi. Umenifahamu?
Nakuelewa.
Anayeombwa msamaha ni Allah peke yake, na anayofaa ajue wewe undani wako ni Allah peke yake, si binadamu.
Allah peke yake. Hata kuomba msamaha, msamaha naomba Allah peke yake, hamna mtu mwingine.
Bas.
Hamna mtu mwingine wa kumwomba msamaha hapa chini ya ardhi.
Na mimi uchawi wangu mimi hakuna dawa nyeusi natumia.
Hapana.
Ni kipaji nimezaliwa nacho. Umenifahamu eh? Na sijai kumwendea mtu kwa ubaya. Labda mtu kama ameenda kanifanyia kwa ubaya, ndipo ananikuta mimi niko pale nimekaa nimemwangalia.
Sasa Amal, hapo sasa inabidi uwaeke watu sawa, maana kuna tofauti ya mchawi na mganga. Sasa wewe ni mchawi ama wewe ni mganga?
Mchawi na mganga wako tofauti.
Maana
Tatizo mchawi anaharibu kabisa, mganga anatupoa.
mchawi analoga, mchawi analoga, anaua, anafanya yoyote, anaharibu.
Anaharibu, mganga anatupoza.
Mganga ya anaponya.
Ya, anatopoza. Sasa mimi sikiza nikwambie Ika. Wewe umekuwa mgomvi wa mtu fulani hapa, sio? Umeharibikiwa na jambo lako.
Iko umenifuata nikusaidie.
Ndio.
Nimekusaidia tatizo lako umekuwa sawa. Yule rafiki yako anarudi mtaani anasema Amali ni mchawi.
Kama itakuwa umenisaidia
Kwa sababu gani? Amekuona wewe umerudi sawa.
kama utakuwa umenisaidia mimi lakini hujamzuru mwenzangu, huyo ni mganga. Lakini kama utakuwa umenisaidia mimi ukamzuru mwenzangu, wewe ni mchawi.
Sasa ndio hivyo sasa watu wanashindwa kufafanua wakiniita mimi mchawi. Umenifahamu vizuri?
Ah, kuna mchawi na kuna mganga. Kuna waganga afu kuna wachawi.
Sasa watu wananiita mimi mchawi. Mchawi ni yule ambaye anawanga usiku.
Anazuru watu.
Anaruka na ungo. Mimi ningelikuwa mchawi nisingekuwa katika nyumba kama hii.
Na
Maana mchawi anaishi katika vibanda vya kuku. Mimi naishi nyumba sawa sawa, naishi kwenye mansion ika.
Inamaanisha wewe ni mganga, wewe ni mganga, yaani wewe unaganga.
Mimi si mganga, mimi mtabibu wa asili.
Ya ndo mganga mwenyewe.
Kuna mganga yule anayetumia tunguli mbaya.
Ah, mganga hatumii tunguli mbaya, mchawi anatumia tunguli mbaya.
Hapana, kuna mganga anatumia tunguli mbaya. Ukienda sasa mimi nikwambie, mimi ndio najua mambo haya.
Sasa wale sio waganga, wale ni wachawi. Yaani mganga hatumiagi kitu kibaya. Mganga yeye anakusaidia.
Mganga anatumia vitu vibaya. Hapa waganga aina mbili. Mimi nitakwambia. Si mimi nipo nafanya najua watu wengi. Unaweza kwenda kwa mganga saa hizi, sio? Ukafika pale kwa mganga. Umenifahamu? Umeenda pale kwa mganga na namtaka Ika afanyike kitu fulani. Umenifahamu eh?
Yeah.
Kesho mimi sasa nimerudi, nasema narudi pale, sijui kama Ika alikwenda pale. Narudi namwambia Ika, namtaka Ika afanyike, nataka Amal afanyike kitu kibaya. Yule mganga huko anakutopoa, huko anarudi anakugandamiza. Kwako huko amekutopoa, anarudi tena huko anakudangamiza. Mganga huyo mmoja anaharibu kisha anatengeneza.
Hamna guys, mganga na mchawi sio the same thing. Kwa sababu hata daktari unaweza ukamuita mganga. Kwa Kiswahili fasaha hata daktari ni mganga. Unaweza ukamuita mganga kwa Kiswahili fasaha.
Ndio maana wanaitwa dokta wote.
Kiswahili cha shuleni daktari pia ni mganga. Lakini yule ni mganga anayesaidia. Na kuna mganga ukienda kwake anakuponya wewe, hazuru watu. Alafu kuna mchawi sasa, mchawi anaroga, anaua, anakupa mali ukitaka.
Mtu akitaka kujua mimi ni mganga, mtu akitaka kujua mimi ni mbaya, ni anitafute kiundani, ndio atajua ubaya wangu pale huko.
Amal, kuna siku umekaa kwenye live ukaonesha cheti chako cha ndoa na ukasema yule mume wako mliachana ana mke wake, lakini bado mko katika ndoa. Ni kweli? Kwa sababu pia kuna video zako tunazionaga huko na mpenzi wako, si nimesahau jina lake. Watu wanataka kujua wewe bado uko ndani ya ndoa ama haupo kwenye ndoa?
Nataka kuambia watu hivi, ni vile simu yangu haiwezi kufanya mara mbili, lakini ningeipost. Ika, mimi sijaachwa. Mimi ndo nataka kuachwa. Sijui kama unanielewa mpaka hapo.
Naelewa. Yaani wewe unafanya mazingaombwe ili uachwe.
Niachwe tu, nataka kukaa peke yangu. Lakini mume kanikomesha. Mume alipoandika talaka akampa bibi yake aandike saini, maana yake unajua ile saini itakataliwa kotini. Imekataliwa kotini. Lakini mimi na mume wangu tunaongea. Nilifanya ile madhara yote asikie uchungu, lakini mume naye hasikii uchungu.
Lakini inamaanisha mme wako tayari ana mwanamke mwingine.
Ana mke wa kwanza ameishi naye miaka 10.
Wewe ni mke wa pili.
Watoto 5.
Yeah. Inamaanisha wewe ni mke wa pili kwa huyo mwanaume.
Mimi mwizi, mimi kaiba. Alafu uzuri huwaga sisomagi comments. Sasa mtu akiandika comments zake anajichokesha. Because I'm focusing with the camera.
Mimi nasoma comment kwa ajili yako. Yaani mimi nasoma comment maana leo nimewaambia wana hao utajibu maswali yao baadaye wakienda kwako.
Kuna maswali ya kipumbavu sitajibu, na mtu anitafutie kivingine.
Maswali ya kipumbavu mimi siwezi kukuuliza. Unaona wameuliza amevaa sidiria, sijakuuliza. Haya maswali mimi siwezi kuuliza. Yaani ya kijinga. Mimi mwenyewe ndo maana naangalia.
Mwambie leo ninavaa bra kwa sababu najua naingia kwa live ya maana.
Siwezi nikasoma.
Ndio hiyo.
Kuna mtu anauliza hapa, nadhani Amal alisema mwanzoni yeye ni mtoto wa Kiislamu, si ndio? Kuna mtu ameuliza dini yake ni gani? Wewe ni mtoto wa Kiislamu na pia uliolewa na Muislamu. Ndio. Amal, kuna swali moja sio kwa ubaya na pia unisamee hata Lady Digda akisikia hili swali naomba msamaha kwa mapema kabisa. Kuna watu wanasema Amal akiwa mwenyewe ni mtu poa sana.
Watu wanahisi, wanasema Amal ni kama anapelekeshwa na Digda na anaambiwa na Digda cha kufanya. Hiyo ni kweli Amal, ama hiyo itakuwa ni watu wanamsingizia Digda kwa upande mmoja au mwingine? Maana watu wanadai wewe unapelekeshwa na Digda na Digda yeye anakuambia wewe ufanye hivi, umchukie huyu, umpende huyu. Digda akiwa ampendi Sabrina anakuambia pia na wewe usimpende Sabrina. Watu wanahisi hivyo, watu wanasema mbona Amal mwanzoni alikuwa hana shida na watu, lakini mbona watu wanahisi kuna Digda ndo anakupelekesha.
Kwa nini watu wanamshuku Digida? Hilo ndio swali napenda kuuliza. Kipi kinachowafanya wamwone Digida ndio ananiekelea mimi katika maneno?
Kwa sababu watu wanahisi hata hii kuchambana na watu, ingekuwa ni wewe peke kivyako usingechambana na hao watu, lakini ni yeye ndo kasababisha uchambane na hao watu.
Sasa mimi ningependa kujibu hili swali. Mimi Digida mwenyewe nilikuwa nikichambana naye toka kitambo pia. Kwa hivyo sioni kama ni yeye amenifunza hivi, maanake mimi tayari nimekuambia mimi ni mwana siasa. Na mwana siasa anafaa kuwa mtukutu. Huu mdomo wangu nimeanza kitambo tu. Na mimi nikiongea, muda mwingi nikiongea naachia pale, waga siweki rohoni. Anayeweka rohoni yeye anaweka rohoni.
Yeah, hiyo uongo
Lakini jamani, wamtoe mwanamke wa watu kwenye midomo yao tafadhali. Sasa zingine tukikorogana tunachambana. Sasa atakuwa amenifunza pia.
Amna, watu wanasema tu wanahisi kwamba sometimes ni kama yeye ndo anakutuma, yani anakuwa kama yani yeye ndo anakuambia cha kufanya. Sasa watu wanataka kujua ni kweli ama sio kweli.
Ni vile mimi nasikia uchungu. Ni vile nasikia uchungu wakitukanana. Umenifahamu eh? Nitakupata neno moja tu hapa.
Ni kweli.
Ndio watu waache kuongea ugomvi ambao haupo. Ipo siku alikuwa na Sabrina Wangeshi. Wakati huo wa nyuma. Sawa? Mimi nilikuwa na yeye hatuko kwa vile, lakini mimi nikawa Sabrina tunaongea, tunafanya, tunaingia kwa live, naingia kwa live ya Sabrina, ikawa inaleta kama ugomvi. Umenifahamu eh? Mimi na
Inamaanisha wewe, hebu subiri, samani, inamaanisha wewe kwenda kwa Sabrina, Digda alikuwa hapendi.
sijui mimi nilikuwa tangu kitambo siko yani tuseme mimi na Digida huwa inakwenda kama na upepo hivi. Umenifahamu eh? Na sio wote Digida akikosana na wao mimi nakosana na wao, hapana. Umenifahamu? Maana kuna wakati alikosana na Sabrina na mimi nilikuwa naongea na Sabrina tu vizuri.
Ni kweli?
Umenifahamu?
Yeah.
Naingia kwa level ya Sabrina tunaongea, tunarudi, tunachamba huko. Sasa ina maana pia Sabrina alikuwa akinifunza basi. Maana mimi mara nyingi sana nilikuwa nikisikia Sabrina akiongelelewa, mimi na mimi narepuka.
Hapana, maana wewe ulikuwa uko maana wewe ulikuwa uko sawa na Sabrina na kila mtu. Unajua kwa nini nimekuuliza hili swali? Maana kuna mtu alini DM. Kuna siku nilikuja kwenye live yako Amal. Akaa huko na Digda. Nadhani unacheka kwa sababu unakumbuka. Ukawa unanitaja na kutangaza One Hour Date yangu. Digda akakwambia kuna majina siyataki hapa. Na katika majina ambayo ulikuwa umeyataja, moja lao ilikuwa pia ni jina langu. Mpaka nikakuuliza ana tatizo gani na mimi, maana mimi simjui. Mimi unajua kuna watu TikTok siwajui, kwa mfano yeye simjui. Mimi nimeanza kumjua kupitia wewe. Ndio maana kuna watu wakanifuata DM wakaniuliza hilo swali, akasema Amal akija muulize hilo swali, kwani Digda ndo anamwambia Amal aelewane na nani, apendane na nani? Kwa sababu alafu after hiyo swala hukuja kwenye One Hour Date na Ika. Watu wakasema basi itakuwa ni wao wamekwambia usije.
Mimi nitasema kitu kimoja. Hakuna anayenipelekesha mimi. Umenifahamu eh? Na hakuna mimi, watu wengi sana hapo wanasema Amal, kwa nini ulikasirika? Kwa nini ulitukanana na Sabrina? Kwa nini ulifanya vitu fulani? Lakini mimi nitasema kitu cha ukweli tu. Sabrina nilisikia vibaya. Si ati mimi sijawahi kutukana na Sabrina mimi kwanza. Kupishana midomo mimi na Sabrina hivi na hivi haijaitokea. Ama kutoa video sijawahi. Sijui kama unifahamu eh?
Ni kweli? Yeah.
Na wakati wa Rumeisa nilivyosikia nikaambiwa mimi Sabrina nakutangaza wewe ni mchawi, Wewe unaroga watu. Amal Sabrina mpaka ameitisha mbuzi, wewe ni mganga unawaroga. Ndivyo nilivyosikia uchungu. Ndio maana pale nikaongea na sikupitiliza nini? Sikupitiliza mipaka. Nikamwambia Sabrina, mimi nakuheshimu tu sana. Umekuwa tu rafiki yangu wa muda mwingi, tunaenjoyana.
Mm.
Ya, kuna wakati nilimwambia uko na jini ya mahaba sana, jini lako napenda sana starehe.
Lakini kumtukana ulimtukana Sabrina.
Nilimtukana yeye.
Lakini swali moja ilikuwa kwa nini, kwa sababu nyie mlikuwa marafiki na mimi nadhani hata wewe nimekujua kupitia yeye. Japokuwa mimi najua yeye hanipendi mimi na ndio maana mimi hata nimekaa mbali naye. Lakini mimi nilikujua wewe kupitia yeye.
Nani akupendi?
Unaelewa eh?
Sabrina.
Eh. Sasa kama wewe ni rafiki yako, kwa nini ukwenda ukampigia simu ama ukamDM ukamwambia Sabrina, kweli kweli umesema hivi, kweli umesema mimi nimekuna kuna ni mimi mganga?
Ah, nilikuwa namsikia mwenyewe akiongea, si ilikuwa kwa simu ziko mbili namsikia.
Mm.
Ni simu ile kwa mbili ilikuwa namsikia mwenyewe. Lakini ile hata ni ile kutukanana na Sabrina, twa twa wewe twa haijatokea. Mimi na Sabrina miaka yote ni mambo ya mitaani tu.
Na ndio maana nikashangaa, na ndio maana nikasema hili swali nitakuuliza, mbona hivyo? Kwa sababu watu wanasema Amal before ulikuwa unawachangamsha sana kwenye life yako, mara moja moja ile comment section utampa mtu madozi yake na vitu vyako, lakini siku hizi imekuwa kama yani umeenda kwenye upande wa mara moja moja ile comment section utampa mtu madozi yake na vitu vyako, lakini siku hizi imekuwa kama yani umeenda kwenye upande wa, hujaona kama akaunti zako ndo zinabaniwa sana.
Ah, mimi akaunti yangu sasa nasema inabaniwa na mtu. Hiyo na mimi nitasema ni urongo.
Ni lazima ni watu wanakubania, lazima watu wakuripoti kidogo, ama ni wewe mwenyewe unazifanyia mazinga umbo
Hapana. Hapana. Huwaga
na ukaonyesha kiharusi.
nacheza naonyesha nyashi. Hata wewe mwenyewe nikiinuka hapa tu saa hizi nikifanya hivyo nitaanguka.
Kumbe. Mm.
Alafu napenda kuposti vitu ambapo TikTok haipendi. Kuna vitu vingine nikipata video naileta kwa TikTok. Hata naweza kuscreenshot kwa kuonyesha vitu vilivyosababisha mimi akaunti yangu iende.
Wewe mimi watu nimesema namchukia, nitakublock.
Ile ya Bruce hiyo ilienda kikweli, ilienda na watu binafsi.
Mimi sasa namchukia, mimi sijui mtu. Mm.
Sawa. Na walipogundua mambo yale ndio maana wakanifollow tena haraka haraka. Mimi ndani ya wiki mbili nilitimiza followers 25,000 ndani ya wiki mbili. Walipojua ukweli. Lakini mimi nitazungumza hapa. Mimi aga sibebagi ugomvi. Sawa eh? Sibebagi ugomvi. Na katika hii TikTok sijai tukanana na mtu. Mimi hata Hashimu Likoko yeye ndo alitaka nije TikTok kwa sababu Hashimu Likoko na voice inbox hanijibu. Naambia kipi kinasababisha wewe unatukana mama, amekufanya nini? Na kinachoniumiza zaidi kumuita mama kiwete. Ika katika hii dunia hujafa hujaumbika.
Kwani ni uongo?
Digida hajakatwa mguu.
Maana hiyo pia nilikuwa katika swali watu walitaka kujua hii issue ya watu kumuita kiwete ni kweli kakatwa mguu?
Digida hajakatwa mguu. Mimi nikiapa jina la Mwenyezi Mungu.
Mm. Ina maana bado anatembea na miguu yote miwili.
Kukatwa mguu kabisa, kukatwa mguu.
Eh.
Sija kusema la kweli mimi sijaona. Nimekuwa na hospitali muda wote. Ile kukatwa mguu kabisa, kukatwa kabisa abaki kigutu.
Inaweza ikawa hajakatwa kabisa, lakini labda amekatwa some parts ya mguu. Kisigino eti.
Na mimi nazungumza kitu cha haki. Alafu kidini ndio mimi narudi hapa. Unaona kidini?
Mhm.
Hao wanaojiita Waislamu ni Waislamu mbuzi na ni Waislamu wanafiki. Kitu ambacho Mwenyezi Mungu anachukia katika hii dunia ni mimi kuongea taarifa ya Ika bila idhni ya Ika mwenyewe, bila ridhaa ya Ika. Sijui kama umenifahamu. Hiyo ndiyo dini inavyosema.
Ni kweli huwezi kuongelea vitu vya mtu.
Mwenyezi Mungu anachukizwa kuongea kitu. Kwa mfano mimi Ika nikupate mgonjwa, unataabika, unatapika. Kama hujanituma nende nikamwambie Sabrina, Sabrina Ika anaumwa, nimempata Ika anaumwa wewe. Mwenyezi Mungu ameniandikia dhambi. Kwa sababu hujanituma nimwambie Sabrina.
Ni kweli? Yeah.
Dini nakataa. Kwa hivyo wale ambao wanajifanya wanajua dini, mimi kweli mimi ni pagal. Lakini oga niko pagal, lakini siko pagal ati kuzaliwa na mimi niko pagal kuchangamsha watu. Mimi niko hapa just for fun. Siko hapa kuteta na mtu. Niko hapa nichangamshe watu, nikitoka hapo niulize Amali kulitokea nini, sina moja ya kukujibu. Kwa sababu sijaweka kwenye kitu kwenye akili. Hata huyo Sabrina anasema labda mimi nimemtoka, Ama Sabrina ameona mimi labda nimevunja ile urafiki wetu, ama labda nimepita mipaka, nimemkosea heshima Sabrina. Kama angelikoko hajanitaja vile, ningelikoko nimeongea, lakini mimi niliongea na hasira kwa sababu nilishangaa, vipi huyu tumeweza kutaniana na yeye, mbona ananitaja katika, angelikuwa ni live ya kwake, live ya kwake haina shida, lakini kwa live ya mtu, na mimi na yeye tumezoea kutaniana, mimi na Sabrina tumezoea kutaniana.
Ukiachana na Sabrina, sawa, yeye ni rafiki yako na nadhani hata mtakaa mtaelewana.
Gabriel ni fundo yako.
Kuna wengine pia uliwatukana kwa kina BQT, wanasema pia uliwatukana na wao. Wao kuna kosa gani walilifanya? Kwa sababu ugomvi wao ulikuwa na Rumaisa.
Sikiza nikuambie kitu kimoja. Biukiti kwanza mimi nilimchukia kitu kimoja. Alituma ile, unakumbuka hata mimi nilikasirika sana tukiwa na wewe upande wa ile live yangu. Mambo na Big Big. Big Big ni ndugu yangu, ni mdogo wangu. Na mwanamke kutuma uchi wa mtu fulani na kumwaibisha, mimi siwezi mfagilia. Big Cutie pia ni same same na Sabrina. Aingie kwenye live anitukane, utanipandisha nipandishi kumamako, mkundu wako utanipandisha unipandishi. Akipanda aongea maana namshukisha. Hiyo ndio ilikuwa mambo ya Big Cutie kwangu mimi. Mimi watu wengi tu hapa tumekuwa na hiyo, yani nitasema katika hii TikToker, mtu ambaye nilikoko nimeingiliana naye sana tu ilikoko ni Sabrina. Nitasema ni Sabrina na Berlin, kama unajua Berlin.
Namjua Berlin.
Berlin, Berlin na Sabrina. Hao ndio nilikuwa nimemingle nao sana kiundani. Umenifahamu eh? Hata kuna maneno alisikia Berlin na alichukua uamuzi ghafla bila kunihusisha. Lakini jana tumekuwa na sijui ni pepo gani amemwingililia, akajua mimi ni mti wake, maanake mimi ni jini lake, mimi ni kiti chake. Akaniongelesha na tukaelewana vizuri. Umenielewa? Berlin Guy Vilin, sijui Guy Vilin, Guy Valley Berlin.
David Berlin, yeah. Yaani Amal umesema hupendi watu ambao wanaachia video za watu. Si ndio? Lakini nadhani kile kifilimbi Bigibigi si alisema sio chake. Maana akiwa anakitetea sana inamaanisha
Mimi nilisema si chake kwa sababu Bigibigi naogelelea naye kwa swimming pool huwa.
Yeah. Yeah, lakini Amal, lakini at the same time unavyosema upendi hizi picha za uchi zinavyoachiliwa. Nakumbuka wewe na Digda after Nisha Baby kuwageuka mliamua kufanya mautani na zile nyundo na mliamua kuachia video na kufanya mautani kuhusu nyundo na zile pini zile nani za kuanika nguo. Mimi sijui, unajua Kiswahili changu mimi mwenyewe sio Mswahili. Nani za kuanika nguo. Sasa huoni kama that is the same thing? Kuzichekelea pia ni kuziadvertise na kuziongelea na kuziachia, mbona ni the same thing?
Mimi nitazungumza, unaona zile pegs? Yule ambaye ametumia pegs sio yule msichana. Mimi nitamlia kiapo, sio yeye.
Pegs hizo hizo. Lakini nyinyi pia mliamua kuachia video na kutania.
Sio yeye. Uondo alitoa video mbaya, si yule msichana. Sio yeye.
Lakini wewe unavyosema upendi watu wakiachia video za utupu za watu, lakini you still made fun out of it.
Nilitoa hivyo kwa sababu gani? Unajua mimi by the way, mimi am a comedian lady. I like funny things. Ni kama acha nikwambie, huyu Sabrina pia kuna ubaya wake. Ndio aga mimi nasikia
Lakini hapa tumuongelee Sabrina. Unajua?
Ngoja mimi nitakuelezea kwanza ndio ujue nimetoa wapi hii ujinga. Mtu huvuna ujinga kwa bosi wake. Mimi nimevuna ujinga kwa Sabrina. Mimi nimevuna ujinga kwa Sabrina.
Inamaanisha Sabrina ndo alianza ili swala na wewe ukalichukua.
Mimi aga navuna ujinga kwake. Sabrina anaweza kusikia hapa tu watu wanateta wanateta wanateta. Umenifahamu eh? Alafu aga atafuti mshindi. Anatafuta yule mwenye ameshindwa kidogo. Umenifahamu?
Naelewa.
Anakuja sasa. Anaanza sasa kuchokora. Anaanza kuwasha na akiwasha moto unawaka. Umenielewa?
Naelewa.
Alafu anaruka futi 50 kule kama sio yeye.
Kumbe ndo mambo yenu hayo.
Sasa mimi nimeiga hapo.
Yu.
Mimi nimeiga kwa Sabrina.
Ina maana vitu vyote unavyovifanyaga
Hapa sijitetee, mimi nasema ukweli wangu. Mimi nimeiga huu ujinga kwa Sabrina.
Sabrina Wangeshi.
Sabrina Angeshi akisikia ugomvi mahali anakwenda anaubeba anauweka hapa kwa kifua hapa. Anatwika hapa na nguvu zote. Ndio mimi nimeiga kwake, hata mimi nikisikia ugomvi na uchukua na uweka hapa. Sasa mimi nimeiba kwa Sabrina, matatizo yako wapi?
Asa Amal, hapa hapa umesema upendi video za uchi zikiachiwa za wenzenu, lakini watu wanadai picha za Uhondo na video za Uhondo wewe na Digda ndo mliziachia.
Sikiza nikwambie. Kwanza mambo ya Uhondo video kumwachia sijawahi. Bwanake Uhondo hata jana ametutumia message hatujaleta hapa kwa TikTok. Ya Uhondo akilalamika kwa bwanake, akitaka amrudie bwanake. Akimwambia bwanake anapomdhalilisha si sawa, kuna Mungu kesho. Mpaka najiuliza, yeye akiita mwenzake kiwete, hajui kama kuna Mungu kesho anaweza mbadilisha kawe kiwete. Hizo message sijazileta hapa kwa TikTok maana yake hayanihusu.
Ni kweli.
Sawa, kama ulivyoona mimi na Hashim tumeteta. Hashim alikuja kwa live yangu akanigift.
Ni kweli alikuja. Lakini sasa mimi swali langu Amal ni hivi.
Na tangu siku hiyo Hashim hajanisema, hajaniongea.
Lakini Amal, swali langu ni hivi, ni kweli nyie ndo mliachia video za Uhondo ama sio kweli?
Ni Madhadigida na si Digida, bwanake mwenyewe.
Inamaanisha ni Digda ndo alienda kuziomba kwa bwanake kama mimi nilivyofanyiwa. Mtu kaenda, inamaanisha mimi pia ex wangu alienda kuombwa na akaziachia akazipeleka fulani.
Bwanake ndo alitafuta watu.
Inamaanisha Digda pia alie
Hakuombwa. Bwanake ni mehemehe. Hata mimi bwanake leo mimi nasema na nitakosha message, bwanake Uhondo amenitongoza mimi.
Du.
Na sijui akachukua namba yangu amenidanganya na kupatia namba yangu, nataka nikuambie mambo ya Uhondo. Nikamwekea namba. Mwanamume ananitext, namwambia basi nipatie hizo vitu vya Uhondo venye unasema. Ah, ni zile zile tu. Sasa umeomba namba yangu wa kazi yao unataka nini? Tena ananitext usiku, unataka nini? Nikamblock. Na bado amenadi katika grupu nyingine, sijui anatafuta nini. Nilikuwa nataka kumtolea video nimwambie mimi silali na watu wafupi. Maana yake ni mfupi alafu yeye ni tropical. Siwezani.
So Amali, inamaanisha unasema group la Digda ndo walipata hizo video za Uhondo ndo wakaziachia, sio wewe. Inamaanisha wewe hapo huhusiki kabisa.
Ah, mimi video niliziona kwenye grupu.
Na Amal,
Lakini mimi nikasema pia si Digida kwa sababu bwanake mwenyewe kwa grupu.
sawa, we video uliziona kwenye grupu. Wewe ni mwanaharakati, mwanasiasa, ni mama wa watu wengi na kuna watu wanakuheshimu na wanakukubali. Wewe kama Amal Sonko, ulivyoona video za mwanamke mwenzako zimewekwa pale kwenye grupu na unajua wataenda kuziachia kwa sababu wote wana chuki na Uhondo, kwa nini ukujitahidi?
Niliona.
Ulifanya kitu chochote cha kujitahidi isifanyike hivyo? Watu wakakaa wakaongea, yani kuna kitu ulifanya ili zile video zisiachiwe?
Hapana. Mimi nimekubali ifanyike maadamu alishusha wenzake hadhi, hata yeye ashushwe. Mimi siko hapa kumtetea Uhondo na mimi sitaki kuletwa kwa njia ya Uhondo. Mimi Uhondo mpaka kesho nitamkemea. Huyo hata dakika kidogo sikuwa na chuki na yeye.
Inamaanisha wewe pia ulikubalia hilo swala. Inamaanisha wewe pia ulikubalia hilo swala kwamba na yeye pia adhalilishwe kama alivyodhalilishwa Digda.
Nilikubalia itumwe kwa sababu yeye ni mtu mzima, si mtoto. Nash ni mtoto.
Amal, hebu utuongezee 5 minutes. Nadhani muda wetu ulikuwa umeisha, lakini tulichelea kidogo. Hebu tuongezee 5 minutes. Comment section, kama kuna maswali yenu bado mnataka kuyauliza, yaulizeni, maana kwa upande wangu mimi nadhani niko mashallah tabarakallah.
Maswali gani?
So kama kuna swali lolote naomba muyaulize tu 5 minutes tu Amal utuongezee alafu tukuachie. Amal leo
Leo nina bra, unajua sitaki kushika nyonyo, maanake nilishika nyonyo ndo nikafungiwa live. Leo nina bra, unioni?
Ehe, kuna DM imeingia, kuna mtu anasema imekuwaje umejishika nyonyo kwenye ile live na video yako sasa hivi inasambaa. Why uliamua kucheza na nyonyo?
Watu walisema matiti yangu yapo iko kwenye chapati.
Yaani yako flat.
Ndio nikawashikia nyonyo.
Yaani yako flat, yani yamekanyagiwa.
Nikaambia matiti yangu ya kizungu haya msiyaone tu hivyo, ndio nikayakusanya nikaifanya hivi nikaifanya hivi. Yaani nikaitingisha kidogo. Nikawaambia nikivaa sidiria inakaa hivi, ndio maana unaona vile imeketi. Yamekaa kizungu yamefuriana mpaka hapa juu. Wewe uogopi?
Kuna watu wanasema wanaomba uwasomee Alfatia.
Alfatao Mwenyezi Mungu. Sisomi dini kukufurahisha wewe. Nasoma dini kufurahisha Mwenyezi Mungu, na dini naisomea hapa, na vile nilivyovaa siwezi soma.
Gebelina anasema atakuja kuyashikashika.
Asiniheriti mimi.
Kuna mtu Amal anaomba kama unaweza tena kuwaonesha ile ungo wako ambao uko kule jikoni. Kuna mtu anasema eti waoneshe wamesema una nani yako umeweka vitu vyako huko ndani vya kufanyia uganga, wanaomba waone tena mara ya mwisho.
Mimi naonyesha ungo wangu.
Kuna mtu anauliza
Wanitumie hapa pesa za maana.
Kuna mtu anauliza hapa, nimesikia tumeni pesa za maana.
Wanitumie pesa za maana, nifikishe shilingi 6,000 hapa.
Kuna mtu anauliza kwa nini unatukana wanasiasa ambao hauwasupport.
Niwaonyeshe. Hakuna mwanasiasa nishai kumtukana. Hebu nitokeze mmoja ndiye mtukana ni nani? Ukija Mombasa utaambiwa hakuna mwanasiasa mimi nishai kumtukana. Mimi mwanasiasa nampatia fact. Ukija Mombasa useme Amal yatukana wa siasa utaambiwa urongo. Mimi aga napeana fact. Situkani mwanasiasa, hata wenyewe wanajua. Ndio maana Seneta Miraji, seneta, mbona jiulizeni, seneta wa Kenya mzima alipanda katika platform yangu karibia 1 hour. Na akaambia watu Amal ni kiongozi bora sana, ni kiongozi muhimu katika waheshimiwa, anakubalika kwa serikali. Ni msichana mzuri, ni msichana hivi na hivi. Amal, naomba urudi katika maisha ile yako ulikuwa ukifanya ya kusaidia jamii, ya kufanya siasa zako, usichambane kwenye TikTok. Na tangu sikio sijachambana. Ika mimi sijachambana.
Ni kweli sijakuona kitambo. Kuna watu wanauliza hapa 2 weeks ago ulikuwa na mimba, eti mimba imeenda wapi?
Mimba ilienda kwa baba. Kana hakuniona na drip hapa wiki nzima nang'ang'ana na drip.
Kumbe ulikuwa mimba.
Ilimwaika, nilipatikana na pneumonia mbaya na malaria. Cerebral malaria.
Kuna mtu amenitumia DM ana request anasema Amal, ili tuweze kufunga kipindi vizuri, anaomba utusomee dua kwa Kiarabu kufunga kipindi cha 1 Hour Date with
Mwambie narudia tena, yeye si Mwenyezi Mungu. Dua nasoma msikitini na dua nasoma kwenye mswala. Na nilivyovaa siwezi kumkereti Mwenyezi Mungu kwa ushoga huu. Mwambie dini iko hapa imelala.
Amal amesema na miaka she's 34. Umesema 34, si ndio kama sikosei?
Tarehe 21 naingia 35. 21st, ma 21st December. That 21st December.
So guys, nadhani tumebakiwa na dakika 2 nilizoziomba. Kama kuna swali lolote la maana, hebu ulizeni. Kumbe comment section kuna maswali ya ajabu.
Mtu anataka nimuonyeshe. Mtu akitaka nimuonyeshe ungo yangu, kilinge yangu, munitumie zawadi ya maana. Nitapanda kwenye kilinge kwa shilingi ngapi kuonyesha?
Hebu tumeni jamani. Kuna mtu anasema anaomba umalizane masuala yako na Sabrina. Watamalizana behind the tent, hao ni marafiki. Mimi Amal nimemjulia kupitia Sabrina. So sidhani kama ina shida.
Sabrina muacheni yule. Yule ni kisunzi. Akiamua kuniongelesha ananiongelesha.
Watu wanaomba uvue wigi wakuone.
Ni Mkikuyu.
Kuna watu wanaomba uvue wigi eti wakuone, inawezekana?
Navua wigi vipi sasa?
Amal, kwa mfano sasa hivi Amal, sasa hivi umesema uko single, si ndio?
Si mimi kila siku nabaki kipara hapa. Siko single.
Ah, hauko single.
Yaani mimi sijaachika, ika sijaachika, bwanangu amekataa kusign divorce.
Lakini unatamani kuipata hiyo divorce.
Natamani.
Inamaanisha nikikupa mimi nina babangu yuko single, nikikupa babangu akulete Ulaya utakubali?
Hey, nehi nehi nehi.
Ina maana hutaki kutoka Uswahilini.
Wala zina siifanyi, sijaitombwa.
Ina maana watoto wanne umewazaje?
Namuuliza yeye ananiambia nazini saa hizi.
Amal Sonko wa Berlin, ikawacha kumpaka mwenzako. Mimi kweli nampa babangu, kwa nini simpe jamani? We kama tutakuwa tuna mganga kwenye nyumba yetu, we nitawarogea mbali. Yani lazima nyota irudi, nyie hamuogopi. So guys, nadhani muda wetu umeisha with Amal Sonko. Shukran sana Amal. Nadhani sioni hata maswali yenu tena ya maana. Naona tu mnaongea ujinga, vua mask amna nitakuvulia chupi. Vui mask ukitaka nikuvulie.
Na wewe unaomba uvue mask.